Kweli kula ni lazima, lakini tuko na listi ya mastaa watatu ambao wanajijua, lakini pia kwa wale mastaa wa karibu pia tabia hii wamekuwa wakiifahamu kutoka kwa mastaa wenzao. Yaani hawa ni mastaa ambao wanapenda kula, yaani ukisikia chagula chagula, basi bila shaka hawa ndo mastaa. Yaani ukiwaangalia unaweza usiamini na unaweza usikubaliane na mimi, lakini kwa wale ambao wako karibu wanawajua vizuri, basi bila shaka yani kutana na mwamba ambaye katika sekta ya chakula, yani ukimwona kama sio yeye, huyu ni bidada Hamisa Mobetto, yani shepu yake, uzuri wake, lakini pia na madoido yake, lakini pia na mbwembwe zake kama kawaida, yani na maisha yake kiujumla, unaweza ukasema kwamba kama sio yeye ambaye anatajwa, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao wanapenda kula, yani kubali ukatae, na ukweli ndo uko hivyo. Na kutana na chuma nyingine, na ndo maana akaamua kupata wazo la kufungua mgahawa. Huyu si mwingine ni bidada Shilole, yani Shishi Food. Yani lazima ujiulize na lazima utafakari mpaka akaamua kufungua restaurant yake. Maana yake yani chimbuko ama asili ilitokana kwamba yeye mwenyewe anapenda kula, na ndo maana maisha yake yamekuwa ni swala zima la mapishi. Na kutana na kijana, na huyu ni King Kiba, na yeye pia ukimwona, ukimwangalia unaweza ukasema kwamba kama tunamuonea ama tunamsingizia, lakini ukweli uko hivyo. King Kiba, Ali Kiba, Ali Saleh Kiba, huyu ni mwamba wa Bongo Flava, lakini pia King wa Bongo Flava ambaye anaingia katika kinyang'anyiro cha kuwa mastaa ambao wanapenda kula, yani mastaa watatu miongoni Hamisa, bidada Shilole, lakini pia na Ali Saleh Kiba. Yani hawa sio poa, sio mchezo.